Wabarakatuhu, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Mtavassy TV Online. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo ada na desturi kwamba tunazungumza kuhusu tafsiri za ndoto na sehemu ya tiba inshallah. Leo tutamzungumza mbu. Mbu ni adui mwenye kumwaga damu katika ndoto. Huyu ni adui ambaye anaweza kumwaga damu na pia ni kitu kibaya kabisa kuona, kwani hujulisha mtu kunyimwa kitu. Kama mtu ana mpango anauendea, anaweza akanyimwa hicho ambacho anakiendea, au ikajulisha ufukara au kupata shida kubwa. Na mtu akimwona huyu mbu katika nyumba yake afahamu kabisa kwamba kilichoingia sio kitu cha kawaida, kilichoingia sio kitu cha kawaida, na kwamba hii ndoto itakuwa inajulisha shida kuingia katika nyumba yake au maradhi kumpata. Hakika ni mdudu ambaye anajulisha maradhi na uadui, ufukara, na huja pia akajulisha kwa tafsiri ya mchawi. Huja akajulisha kwa tafsiri ya mchawi. Tafsiri hii ni tafsiri ya mbu katika ndoto. Lakini kwa maana zake hizi pia anaingia na nzi. Nzi anaingia kwa maana hizo, hasa akiwa nzi wa rangi ya kijani, huja ikajulisha mchawi pia, au uchawi kumsibu mtu huyo. Tafsiri hizi za nzi na mbu zinaingia katika sehemu moja, lakini pia nitakuja kumtenga mdudu mmoja hapo kwa tafsiri za nyongeza ambazo kwake zimezidi au wanazuoni huko nyuma walitaja kama ni mambo mahususi kwake yeye. Na pia mtu akiwa ameona hii ndoto basi hakika itajulisha vile vile juu ya jambo au kitu ambacho kitamshughulisha muonaji kwa dalili ile ba'udatan fama fawqaha, ma ba'udatan fama fawqaha, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Kwa hivyo tutakuwa na dalili hiyo, ni kwamba inaweza ikawa jambo lenye kumshughulisha mtu au habari ambayo itakuwa inatoka kwa watu wanafiki au watu wapingaji wa jambo fulani. Inawezekana mtu akawa katika situation fulani, alafu ndio akaja akaona hii ndoto, basi afahamu kuhusu ile kadhia, ndio anaambiwa kwamba kuhusu hiyo kadhia, hakika unaelezwa kwamba hiyo ni habari kutoka kwa wapinzani wako, watu upande wa pili. Inshallah, usisahau kugusa na subscribe na kugusa alama ya kengele.